Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, moja kati ya breaking news ambayo imezagaa sana mtandaoni ni kuhusiana na kifo cha moja kati ya wasanii nguli kabisa wa mziki wa Amapiano kutokea South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Costa Titch. Of course ni breaking news ambayo by the way tumeipokea kwa masikitiko sana, of course pamoja na majonzi kutokana na kifo cha ghafla ambacho kimetokea huko nchini South Africa ambako pia ni home kwa msanii Costa Titch, lakini pia kifo kimetokea jukwaani wakati msanii Costa Titch ana perform, lakini imekuwa ni ghafla sana. Ebana, comment zimekuwa nyingi sana mtandaoni, kila mmoja anaongea jambo lake, lakini pia tuliona pia kifo cha msanii AKA kilitokea pia ghafla, lakini pia this time tumeona kifo cha msanii Costa Titch akiwa jukwaani ana perform. So ameperform, lakini baada ya dakika kadhaa akadondoka chini, lakini akudondoka umbali mkubwa sana kutoka kwenye jukwaa kwenda chini of course, lakini pia washikaji ambao walikuwa ana perform nao ambao walikuwa backup wale madensa wakamnyanyua Costa Titch akaendelea kuperform tena ebana, lakini baada ya dakika kadhaa msanii Costa Titch alidondoka tena pale pale jukwaani, na wakati huo alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Of course imekuwa ni simanzi sana kutokea South Africa, lakini pia ilikuwa ni bonge moja la simanzi kutokea pale kwenye ukumbi ambapo msanii Costa Titch alikuwa ana perform, kwa sababu ilikuwa ni bonge moja la show. Tunafahamu kuwa msanii Costa Titch ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaua sana by the way, lakini pia ukizungumzia Amapiano in South Africa, basi ukipanga top 3 au top 2 huwezi kosa kumtaja msanii Costa Titch. Of course kama ambavyo nimekujuza last time, imekuwa ni kifo cha ghafla sana, lakini pia imekuwa ni moja kati ya vifo pia ambavyo vimeleta majonzi makubwa kama ambavyo ilikuwa kifo cha rapper AKA. Ebana, Shafii TV tunawapa pole wadau, familia, mashabiki pamoja na watu wote ambao walikuwa wanamfuatilia msanii Costa Titch, kwa sababu alikuwa ana mipango mingi sana ambayo alitarajia aifanye mwaka huu 2023, lakini Mungu amempenda zaidi. Rest in peace Costa Titch. Of course alikuwa amewakilisha vyema sana South Africa katika kufanya ngoma za Amapiano, lakini this time hatuko naye tena ebana. Lakini kutokana na kifo kuwa cha ghafla sana, so mamlaka husika zinafuatilia ziweze kufahamu zaidi kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimeendelea wakati Costa Titch akiwa jukwaani au ni siku yake tu ilikuwa imefika. Of course tutafahamu kutoka katika mamlaka husika wakati wanaendelea kufanya uchunguzi. Ebana, inasikitisha sana by the way. Ebana, lakini Shafii TV tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na sosi au kuhusiana na mwendelezo wa kifo cha Costa Titch. Of course tutakujuza pindi ambapo mamlaka husika zitafanya uchunguzi na kugundua nini chanzo cha kifo cha msanii nguli wa Amapiano kutokea South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Costa Titch. Ebana, lakini watu wengi ambao hamumfahamu msanii Costa Titch alishawahi kufanya ngoma na msanii kutokea Usafini pale Mbosso, ngoma inafahamika kwa jina la Moyo. Of course ilikuwa ni ngoma pendwa sana kila kona, so tutakuwekea link ya ngoma ambayo ilifanywa na Mbosso akiwa pia amemshirikisha Costa Titch, lakini pia tutakuwekea linki ya ngoma zake mwenyewe Costa Titch. Of course utatembelea pia katika YouTube channel yake ili uweze kumfahamu zaidi, lakini pia alishafanya ngoma na msanii Diamond Platnumz. Of course ni msanii mkubwa by the way kutokea South Africa. Ebana, wakati unaangalia video yetu, basi tembelea kwenye description, tutakuwekea linki za baadhi ya ngoma za mtu mzima Costa Titch ambaye kwa sasa hatuko naye tena kwenye uso au kwenye sura ya dunia. Ebana, rest in peace Costa Titch.
Of course umeipigania vizuri Amapiano kutokea South Africa na umeacha pia legacy kubwa. By the way, jina lako pia litaheshimiwa sana na tutaendelea pia kukukumbuka milele kwa sababu of course ni moja kati ya wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza sana, so nikiweka playlist za Amapiano basi nilikuwa sikosi kabisa kuweka ngoma za mtu mzima Costa Titch kutokea South Africa. Bana, lakini kubwa ambalo limewasikitisha pia wengi, Costa Titch amefariki akiwa na umri mdogo sana, kwa sababu amefariki akiwa na umri wa miaka 27. Of course alikuwa anaendelea kuipigania Amapiano kutokea South Africa, na by the way pia ameacha tuzo nyingi. Of course tumeona pia tuzo tofauti tofauti alishiriki, lakini pia aliweza kuzichukua. Lakini pia kupitia video hii msanii Costa Titch pia utaona amebeba tuzo ambayo pia ni moja kati ya tuzo ambazo alishawahi kushiriki na kuweza kuinyakua. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na kazi za msanii Costa Titch, basi tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia mmekuwa hampitwi na kila updates ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia una click, of course hakikisha una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye. Ebana, rest in peace Costa Titch, bingwa wa Amapiano kutokea South Africa.